Katika wokovu. Maisha mapya katika wokovu. New life in salvation. Unajua kumekuwa na shida kubwa sana katika kanisa la Mungu, na shida hii imetokana na watu kutokuishi sawa na maisha ya wokovu, alafu kisha Mungu anatukana. Haleluya. Utasikia watu wanakuambia mimi siwezi kuokoka. Ukimuuliza kwa nini unasema hivi, anakuambia si fulani huwa anasema ameokoka, si ndugu fulani, sijui wanataja mpaka pastor fulani, lakini wanasema mambo wanayoyafanya, maisha wanayoyaishi, mimi siwezi hata kuokoka. Hata wanadiriki kusema hakuna wokovu. Amen. Na nataka niseme leo, ni haki watu kusema hivyo kwa sababu imetokea watu hawana mfano bora katika familia. Haleluya. Imetokea wale wanaosema tumeokoka, tunamjua Mungu, hawaonyeshi mfano kwamba wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio shida ambayo imekumba watu walio wengi, lakini pia hata kwa watu ambao hawajaokoka, wanapookoka lazima wafahamu yapo maisha yanayoanza mtu anapoamua. Unajua wokovu ni maamuzi. Mtu anapoamua kwamba naacha haya mambo ya dunia, mambo ya mataifa, sasa namkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni lazima maisha yaambatane na kile unakisema. Amen. Haleluya. Sasa hiyo shida ya maisha ndio imesababisha watu pengine wamtukane Mungu, watu waseme, watu siku hizi wanatudanganya tu wameokoka. Sasa mimi nataka nikwambie, niliokoka mwaka 2002 nikiwa Kivaywa Boys High School. Ni miaka mingi mpaka sasa. Nimesoma maandiko, nimefuatilia, nikagundua kwamba wokovu ni maisha mapya. Salvation is a new life. Na ndio maana nimekuambia kuna tofauti ya watu kujiunga na dini, wakawa washiriki wa dini fulani, lakini maisha yao yakawa kinyume na Mungu. Ni kwa sababu kujiunga na dini mtu haokoki, anasajiliwa kwenye dhehebu, anajaza namba ya kuwa kanisani. Lakini mtu kuokoka anafanya mahusiano ya moja kwa moja na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana wokovu ni maisha mapya. Salvation is a new life. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuzungumze maneno haya kwa kuangalia Biblia, alafu tutakuwa tunakuwa makini sana kujua kwamba kwa nini nasema leo wokovu ni maisha mapya. Salvation is a new life. Sasa mtu akishaamua kuacha pombe, akaamua kuacha uzinzi, akaamua kuacha uasherati, ibada ya sanamu, hizi zinaitwa mila potofu, akaamua kuacha pombe, akaamua kuacha mihadarati, akaamua kuacha pornography, akaamua, yani mtu anaamua mwenyewe, hajaambiwa, anaamua mimi nimeona sitaenda njia hii tena. Mimi nimeona sitapita hapo, watu wanapita kila siku wakianguka wamelewa. Yani mtu anaamua mwenyewe. Haleluya. Hajashawishiwa, hajavutwa, ameamua kabisa. Akishampokea Yesu anasamehewa dhambi. That is true. Si kwamba ni hadithi. Na mashtaka yote juu yake yanafutwa. Unielewe, mtu kama ana deni basi anakuwa na mashtaka, na kama anakosa anakuwa na mashtaka. Kwa hivyo hati ya mashtaka inaondolewa, kwamba huyu mtu alikuwa anashtakiwa kwa sababu ya kuua watu. Sasa amekuja kwangu, mimi ndiyo mkubwa, naitwa Yesu, nimemsamehe, nimemtakasa, hana hatia tena mtu huyo. Huo ndio ukweli wa wokovu.
Hata kama alikuwa anazini mawe tatu nzima na kufanya ukahaba, hiyo sio shida. Akiamua kurudi kwa Mungu, huwa hati zinafutwa zote zenye mashtaka yake kwamba huyu ni kahaba, huyu ni mzinzi, huyu si mlawiti, huyu ni mvuta bangi. Huwa inafutwa kabisa. Na mahakama ikifuta kosa la mtu, huwa anaanza maisha mapya. Uelewe hivyo. Mahakama yeyote ikifuta kosa la mtu, anaanza kuishi maisha ambayo hakuwahi kuyaishi, tofauti na mwanzo. Kwa hivyo akishasamehewa, hati zinafutwa. Alafu namba 3, anapewa maisha mapya. Hawezi kujibadilisha mtu yeyote duniani. Huwezi kujibadilisha kwamba nataka niache hiki kitu niishi hivi, hauwezi. Mungu ndiye huwa anatupa. Kwa lugha rahisi, Yesu ndiye anawapa watu maisha mapya, a new life. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuanza kuyaishi maisha mapya isipokuwa Mungu amemsaidia. Haleluya. Si unanielewa kweli? Sio kwamba ni mtu anaweza kuamua tu nataka nifanye hivi alafu akawa hivyo. Yesu ndiye anampa. Ndio maana nimesema Yohana 10:10, mwivi alikuwa anakuja, kazi yake ni nini? Kuiba, kuua na kuharibu. Ila mimi Yesu nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao tele. Kwa lugha rahisi, anayewapa watu maisha mapya ni Yesu. Na ndio maana mtu kujiunga na kanisa hawezi kuwa na maisha mapya. Kinachofanya awe na maisha mapya mpaka aingie mkataba na mwenye kanisa anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akubali, anyenyekee, ashuke, aache kiburi, aache kujiona anajua, anaelewa, ana uzuri, ni mrembo au si ni mtanashati sana, handsome. Aache haya mambo, aje kwa mwenyewe, amwambie nahitaji maisha mapya. Haya nimechoka nayo. Nimeshavuta bangi, kifua kina kama ngoma, ninaumia, maisha yangu hayako sawa. Nimeshakunywa pombe mpaka viungo vimeungua ndani ya mwili. Ni mtu anaamua, lakini hawezi kujibadilisha tena mpaka Yesu ampe maisha mapya. Tunaelewana hapo? Sasa baada ya mtu kuokoka, kuna kitu ambacho kinaitwa new life, maisha mapya. Na unajua huwezi kudanganya. Mtu akiokoka akapewa maisha mapya na Yesu, hawezi kuyaigiza, huwa ni kweli. Amen. Hawezi kuwa ni kana kwamba anaigiza kitu fulani akiishi. Hapana. Maisha huwa yanabadilika, na anayewapa watu maisha mapya ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo mtu akiokoka anaishi maisha mapya tangu anapookoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanaweza wakajua kijana ameokoka huyu, wazazi wako tu wasema, lakini kwa namna ninavyoona huyu mtoto wangu amemjua Mungu. Wanaweza tu wakasema, hata mtu hajamwambia. Ndugu zako wanaweza wakasema, wale waliokuwa wanafanya nao kahaba wanaweza wakasema, na huyu si mwenzetu, hapana, ametoka. Sawa? Wale walikuwa wanavuta bangi na wewe wanasema, lakini huyu hapana. Maana hicho kitu hauwezi kuigiza. It's not something you can pretend. Ni kitu kinakuwa halisi kwa sababu anayekupa uzima ni Yesu mwenyewe. Na nisikilize, Waefeso sura ya 5, sura ya 4 kuanzia mstari wa 29. Utajuaje sasa kuna jambo limeanza jipya maishani mwako? Umeshaokoka. Kuna vitu ambavyo vitatokea tu na vinakuwa automatic. Unaona hapo kwenye switch, naomba uangalie pale kwenye switch. Nikizima ile switch, tap, nikizima hii vyombo vitanyamaza. Kwa nini? Ile switch ina uwezo wa kuzuia na kuruhusu. Nani amenielewa? Si ndio? Niki switch on inaruhusu umeme kuingia kwenye vyombo. Niki switch off umeme unazuiliwa. Upo kwenye ukuta lakini mpaka uzuiliwe kwa sababu switch ina uwezo huo. Sasa nataka nikwambie kitu. Yesu ana uwezo wa kuwapa watu maisha mapya. It is possible to change a history.
Na inawezekana ukabadilisha historia ya kwenu yote na ukawa mtu wa kwanza. Yes, it happens. Kuna watu wameandisha historia. Na inatokana na mtu kuamini, kukubali, alafu afuate njia hiyo. Yesu anawapa watu maisha mapya wanapookoka. Ndio maana inakuwa rahisi watu kusema mbona wanasema, lakini maisha yao. Sijui kama mmesikia mawe tatu. Mimi ni mtu wa mawe tatu, najua inasema, si ndio? Kwa sababu inatokea wakati watu wanaanza kulaumu, wanaanza kunyosha vidole, wanaanza kutukana. Hawa vijana hamna, hawa hapana. Lakini wanasema wanamjua Mungu. Hapana. Maisha mapya katika wokovu. Waefeso 4 sura ya 4 mstari wa 29. Hebu sikiliza nisome. Na ikiwezekana soma lugha ya Kiswahili. Hebu mkabidhi mic hiyo kule. Asome lugha ya Kiswahili. Waefeso 4:30 inasema nini? Ephesians 4:30. 29, 4:29. Efeso 4:29 ndio.
Efeso. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
Amen. Kaa chini. Mungu akubariki. Sikiliza, mtu akishaokoka, yawezekana alikuwa mtukanaji. Sikiliza. Alikuwa akiongea, inabidi mjipange maana masikio yatapokea vitu vingine. Sawa? Hajaokoka, hamjui Mungu. Kuna watu ni maprofesa kwenye kutukana. Kuna watu ni maprofesa kwenye kusema watu vibaya, masengenyo, fitina, maneno mengi. Lakini wanapookoka wakakutana na mwenye uzima, akawapa uzima wa milele, anabadilisha maisha yao. Anasema let no foul or polluting language, kusitokee neno baya au lugha inayochafua vinywani mwenu. Nani amenielewa? Ina maana mtu akiokoka kinywa chake kinaonyesha. Utaona tu maongezi ya mtu, unajua huyu ni mtu wa Mungu. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Yaani hata kama angejiita pastor, prophet, nani, si mama kanisa, kama ni kweli anamjua Mungu, hautaona kwa sababu amevaa suti ya kanisa. Aya, hamjanielewa vizuri. Hautaona kwa sababu amevaa tai kama ni bishop kwa namna ile. Hautaona kwa sababu amevaa mavazi. Siku hizi makanisa mengi yana nini? Uniform, si ndio? Ya mavazi ya ibada. Lakini tutajuaje kweli umeokoka? One, tutaanza kusikia kinywa chako hakina lugha yeyote chafu. Maneno yako yatakuwa yamebadilika kwa sababu umepata uzima. Maneno yako yatakuwa ni uzima. Hautasikia matukano, hautasikia matusi, hautasikia lugha za kurushiana, hapana, magombano na vitu vya namna hiyo. Utaona mtu ametulia na akizungumza, hata kama ungemvamia kwa maneno, utaona ametulia, anakuambia amani. Unajiuliza huyu mtu, yani nimemsema hivi alafu hawezi kuongea. Nimeokoka. Hamjasema amen, hamjasema amen. Yaani wewe ongea umalize, ila sitakujibu wala kushindana na wewe. Nimekwisha kuokoka. Kinywa changu kinatoa maneno mazuri tu. Basi. Anasema nor unwholesome, maneno yote ambayo hayana ukamilifu. Wewe mjinga, wewe sijui. Maneno yote ambayo hayana ukamilifu hayatoki ndani ya vinywa vya watu waliookoka. Kwa hiyo namfundisha mtu hata akiwa kule nje, akija kuokoka ajipime mwenyewe, si ndio? Unajipima tu, hivi nimeokoka au bado? Na sio makosa kuto kuokoka. Muda wa kuokoka upo pia, unaweza kuendelea kumwambia Bwana nisaidie niokolewe. Kwa sababu mtu akiokoka lazima kuwe na maneno yanayoonyesha ameokoka huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua maneno ya vijana wa mtaani wanavyoongea, wanavyozungumza watu. Anasema worthless talk, maneno ambayo hayana maana. Ever come out of your mouth, hayatakiwi kutoka ndani yako kuja nje.
Kwa nini? Ndani kuna uzima. Wawezaje kuongea maneno mabaya kama ndani kuna uzima? Haleluya. Sio maana yake. Hivi wewe ukila njugu, si unajua njugu? Alafu ushibe, alafu nikuwekee bawa. Nikuwekee nini? Bawa, niingize ile bawa maana yake manyoya ya kuku. Bawa ni Kiswahili, manyoya. Unaingiza, alafu nifikisha wapi? Hautapika njugu. Utatapika kilicho ndani yako. Kwa hivyo kama wewe una uzima, haiwezekani maneno machafu yatoke ndani yako. Kwa hivyo unaweza, sio lazima mtu akwambie, unajipima tu mwenyewe. Hivi niliacha kutukana au bado? Hivi haya maneno machafu yamo ndani na unasikia kabisa yanakuwemo, au mtu akikukosea huwa una react vipi? Unasikiaje? Umwambie nini akikukosea? Unaposikia mpumbavu, mjinga, huna akili, basi unajua bado unatakiwa dawa Yesu aingie ndani akupe maneno mapya. Sawa sawa. Anasema but only such speech as is good, maneno ambayo au mazungumzo ambayo ni mazuri and beneficial, ya beneficial maana yake yenye faida to the spiritual progress of others. Maneno yawe yanaweza kuwafanya watu waendelee vizuri kiroho. Unajua maneno ni roho. Sawa? Tumeelewana? Maneno, mama akikwambia hautafanikiwa ni kweli. Nikwambie tu kweli, hata kama ungesema mimi ni kichwa ngumu, kwisha. Na kuna watoto wameharibiwa, walimkosea mama, wakatoroka nyumbani. Mama akasema mtarudi mnalia. Wanakuja wote wanaenda mjini, wanapiga kazi, pesa zinaisha, wanarudi wanalia, hata hawana viatu. Na mama ndiye amewamaliza, kwa sababu anasema unapotamka maneno yanatakiwa yawe faida kwa ajili ya kuendelea kiroho kwa watu wengine. Kwa hivyo maneno wao hayasaidii mwili, yanasaidia roho. Naomba mnisikilize vizuri. Haleluya. Mnafurahia au niachie hapo? Kwa sababu inawezekana yakawa makali. Sema sasa huyu mtu anahubiri nini? Sikiliza. Mtu anaweza kuzaliwa vizuri, vizuri kabisa. Akakosea tu kidogo, mama akasema wewe utakuwa kahaba. Mama. Na usishangae kinachofuata ni roho ya giza inasema si ulisema atakuwa. Mwisho si mwisho utasikia anafanya ukahaba, kwa sababu mama hakumbariki, alimlaani. Maneno yana nguvu. Hata wewe unaweza kusema jambo likatokea. Ukisema nitakufa, si siku nyingi kaburi litakuwepo. Na watu wengi wamekufa kwa sababu walisema sioni haja ya kuishi, mambo yamekuwa magumu. Na ukishasema yamekuwa magumu, mapepo yanayohusika na ugumu yanaingia kazini. Tunaenda kushughulikia kila mahali, hata ukienda kibarua unafukuzwa. Kwa sababu umeshasema mambo ni magumu. Wewe unasema ukishaokoka utamuonaje mtu aliyeokoka? Utasikia maneno mazuri yenye faida ya kuwafanya wengine, sio wewe peke yako, waendelee vizuri kiroho. Kwa sababu maneno ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakaa na watu ambao walisema hawana haja kuishi muda mrefu duniani. Wameshazikwa. Yes. Kwa sababu walisema wenyewe, mimi sioni kama, yaani anaona mbele giza, sioni kama mbele nitatoboa, imeisha. Na ni kweli they are gone. Makaburi yako kwenye miji yao. Kwa sababu maneno yalitoka vinywani mwao hayalikuwa hayana nguvu za Mungu, yalienda kinyume na maisha yao. Kwa hivyo ukishaokoka unakuwa na lugha nzuri. Anasema as is fitting to the need. Anasema maneno ambayo yanaweza kutosheleza watu yakawa pia ya msaada kwa wakati huo huo unayezungumza. Unajua unapozungumza jambo lazima ujue lina msaada kwa mtu wakati huo unapozungumza. Amekuja kuomba pesa zake, mfano ulikopa. Anapokuja kusema nataka pesa zangu, mwambie tu kwa lugha nzuri, nitakupatia. Sawa? Ukisema sitakupatia, umeona hiyo? Na kweli ulichukua. Ni mahakamani au kwa mchawi, unanielewa?
Lazima kitu kifanyike ambacho kitakushughulikia wewe, kwa sababu ulitakiwa umwambie tu kwa amani, kwa sasa sina, hebu subiri. Maneno ya mtu aliyeokoka yanajulikana. Kwa hivyo huwezi kudanganya watu, na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na naenda kule Tanzania wanasema nasali, au huku wanasema nafanyaje? Huku wanasemaje? Kwenda kanisa fulani, Kiswahili cha huku. Sasa na kule Tanzania nasali kanisa fulani. Maana huku wanasema mimi ni mshirika. Ah, good. Mimi ni mshirika wa kanisa fulani. Sio shida kutuambia hivyo. Tutajuaje wewe ni mtu wa Yesu? Tutakaa na wewe kwenye mazingira unavyoongea, tutasema na huyu bado, huyu bado. Aliponiongelesha siku ile, huyu hajaokoka. Lakini ndio mama kanisa huyu, ndio kiongozi wa mama huyu. Maneno yako hayajanibariki, umenirarua moyo, maneno yako ni machafu. Tukiokoka tunapewa maneno mazuri, tunaumbiwa maneno. Ukiongea na mtu mpaka anatamani asikilize. Hujakaa na watu. Kuna watu unaweza kuongea mpaka useme mimi sitaongea, nitakuwa namsikiliza tu. Yaani ni mwema katika, sio lazima anahubiri, anaongea tu mambo ya kawaida, lakini namna anavyoongea, utaratibu, amani, namna anavyosema, unapata faida hata kama hujaipata bado. Unasikia vizuri. Maneno yake ni ya baraka. Watu wakiokoka inatakiwa maneno yao yawe ni baraka. Anasema that it may be a blessing and give grace, God's favor to those who hear it. Maneno hayo yalete baraka na kibali kwa wale wanaosikia. So if you want to know you are saved, hii ni mojawapo. Hii ile watu wanasema nakiri naokoka ni part 1, part 2 ni maisha. Amen. Mimi siamini mtu ameokoka kwa sababu ameombewa. I don't believe that. Tangu nilipookoka mpaka Yesu arudi. Siamini mtu ameokoka kwa sababu ameombewa na amesema natubu dhambi. No. I will only begin to believe nitakapoona maisha. Kwa sababu hata mimi nadhani kuna watu waliniangalia. Amen. Bwana asifiwe. Nadhani tangu nilipotangaza msimamo wa kuokoka, there are people who followed me. Watu hawajaishi na mimi. Nani Kevin alisema, huyu not Kevin, huyu aliye naye nani Edwin. Edwin alimwambia mtumishi mmoja kwamba Victor nimekuwa naye hapa, namjua, naelewa. Mimi nikiwa hapa nitaenda tu kanisani, sina shida. Kwa nini? Ukisema mtu akisema nimekuwa naye, aliangalia. Haujanielewa nimesema nini? Si kwamba alisikia watu wakisema, alikuwa anafuatilia, anasema huyu yani basi anajua. Kwa hivyo aliposikia kuna huduma akasema na mimi nitaenda tu, kwa sababu anaona kitu. Kwa hivyo hata ukiokoka huwezi kuambia watu, wao wataona. Huwezi kuandika kwenye mgongo nimeokoka. Uandike kwenye uende stationery, utafute t-shirt, uandike I'm saved. That is wrong. Utakaa na wenzako kwenye kazi pale, mnapita mtaani, wanasikiliza unavyoongea, then they say huyo mtu siku hizi bwana ana Mungu wa kweli. Na unaonaje watu waseme hivyo bila kuwaambia? Si ndio baraka yenyewe kuliko uanze kuwatangazia watu, you know I'm born again. Mpaka wanakuuliza kwani wewe ni askari? Unajua mimi nimeshaokoka. Tena Yesu ni Bwana, Bwana, Bwana. Naambia okay, sawa. Unatuambia but zero. Tunaona maisha yako. Jana ulinitukana sana. Sasa umeokoka vipi wakati ulinitukana jana? Wanaangalia maisha wanasema no way. Na nataka nikuambie watu wamemtukana Mungu na kulitukana kanisa kwa sababu ya watu kutokuonyesha mfano bora. That is true. Hata watumishi wa Mungu imefika mahali wakamtukana Mungu. Watu wakasema hakuna watumishi. Hiyo nimeisikia. Hata ukifungua kanisa wanawaza au ni yale yale, kwa sababu kuna kitu kimeharibika mahali. Maisha ya watu wanaosema wanamjua Mungu au wanamhubiri na wanamuishi vitu tofauti. Namna wanavyoishi ni tofauti na wanachokiongea. Haya mambo yamevuruga kanisa. Mimi hapa nimekuambia ukweli. Wokovu mimi huwa sisemi mtu aliombewa tarehe fulani akaomba akalia akatubu akagaragara chini akasema alikuwa mchawi. I don't believe that. I only believe it nitakapoona maisha yako.
Mimi nakwambia kama unataka kujua nimeokoka vizuri, nifuatilie. That is what I can tell you. Siwezi kudanganya, ni namna ambavyo unasikia wakisema watu. Maneno ya mtu huwa yanaonyesha. Kwa hivyo tamani kama kweli umeokoka, maongezi yako yawe salama. Marafiki zako, kwa wazazi, sawa? Mzazi akiongea, kijana usirudishe. Ukiwa umeokoka you don't usirudishe hata kama amekasirika na amekosea wewe. Wazazi wanakosea lakini hawarudishi maneno. Unamwangalia tu, unanyamaza, unaenda zako. Ni mama yako, ni baba yako, hakuna njia. Headmaster akiongea unakuta mwanafunzi anamrudishia. That is wrong. Kama umeokoka unanyamaza, kwa sababu huyu ni mkuu. Kanisani huwezi kurudishana maneno na mtumishi wa Mungu, sawa? Hiyo ni kosa. Unasema mimi ni mdogo, niangalie tu nisikilize. Kama kuna jambo limekosea, kaa kwa amani, uliza kwa furaha, kwa sababu ukikosea kwenye maneno utakuwa umekosea utaratibu wa wokovu. Hata kwenye ndoa, kwa walio kwenye ndoa, you don't just talk kwa sababu mtu ameongea. Nyumba nyingi zimevunjika kwa sababu wanapigana ngumi kwa maneno. Uliongea hivi nitakuua, na anaua mtu. Kwa sababu maneno yameharibu. Sasa watu waliookoka wanakuwa na maneno yenye baraka, maneno yanayotoa neema kwa wanaosikia. Tamani ukiwa kazini, ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye huduma na wenzako, kanisa la Mungu, maneno yako yawe ya neema. Amen. Yawasaidie watu wengine. Ukiwa na vijana wenzako, just Mungu akupe neema, wokovu uonekane. Kwa nini nafundisha somo hili? Ni Mungu aliniambia nirejeshe misingi iliyoharibiwa. I'm restoring the foundations that have been destroyed in the church. Kwa hata mtu akija kwako atakwambia kanisa lina mambo haya. Kuna 1, 2, 3. Tukiokoka tunajulikana hivi. Amen. Tunaonekana hivi. Kwa hivyo hata watu wanaweza kuja kuniambia, na wale vijana wa kanisani pale wameokoka bwana. Tulikuwa nao pale na maono kwenye kazi. Ai, wanaongea vizuri. Unajua hiyo ni sifa ya Mungu. Na kanisa linabarikiwa. Na sio siku nyingi watu wanaendelea kuja kwa sababu wameona mfano. Leo watu wanatoroka kanisani na kurudi mataifa, si ndio? Wanakwenda kunywa pombe, wanakuambia fulani alinifanyia hivi na yeye ameokoka. Umenielewa vizuri? Ni kwa sababu ya maneno na vitu vya ajabu. Kwa hivyo nakufundisha msingi ambao nimeuishi pia. Hakuna mtu anaweza niwewe kumuuliza mchungaji mmoja hapa hapa Moyo Tatu, kabla sijafunga hata hii kanisa sijafungua. Nikamuuliza, ushasikia habari zangu mbaya? Akasema, sijawahi kusikia. Na hiyo tu peke yake inatosha kuhubiri injili. Kwa sababu maneno yako na maisha unayoyaishi yanaweza kuhubiri kuliko kuhubiri maneno haya unayofundisha. Kabla ya kumwambia mtu okoka, mjue Mungu, kuna vitu anavisoma, kuna vitu anaviangalia. Na ndio maana mitume walikuwa wanafanana na Yesu katika mwenendo wao, tabia zao, kuongea kwao na nguvu walizokuwa nazo na maisha. Watu wakaanza kusema katika Antiokia, hawa wameokoka. Niwaambie tu ukweli, hili kanisa limefunguliwa, litakuwa kubwa sana. Usiposema amen, it's not my problem. That is never my problem. Nimeanza, nimekuwa Tanzania, nimehubiri sana sana, na kuna mkutano pia umeandaliwa karibuni nitaenda. Nazungumzia kitu kimoja, na halitajaa kwa kuwa kuna miujiza na ishara na nini, kuna mvuto wa Yesu mwenyewe na maisha ya Mungu in this place. Na kamwe watakaokuja nitawaambia, hey, iko hivi, watu wakiokoka wanafanana hivi, sawa? Na nitawaambia hata wale wanakuja na bado hawajaokoka, nitawaambia msijali, si bado hamjaokoka, kaeni tu hapa, endeleeni na imani, ila mtakapookoka mtakuwa hivi. Ni kwa sababu wokovu una maisha. There is a life you live baada ya kuokoka. Fikiria mtu alikuwa anakunywa pombe, anabeba viatu kwenye mguu, kwenye mkono. Akitoka kule anakunywa pombe, analewa, anavua viatu. Baada ya kuvaa anatembea amevishika hivi. Anaelewa vizuri? Atakunya kwenye nguo. Natoa tu mfano mbaya.
Anakojoa kwenye nguo, anaongea ovyo ovyo. Siku ameokoka akatakaswa, hawezi kubeba viatu kwenye mkono tena, atavaa kwenye miguu. Hawezi kumkuta amekunya kwenye nguo. Akisikia ana haja ataenda chooni. Aya, haujanielewa, haujanielewa. Kwa hivyo hawezi kuishi yale maisha aliishi akinywa pombe. Kama kweli ameokoka, utamuona mpaka ameanza kuvaa vizuri, anajua kupiga mswaki, anajua kuchana nywele, anajua kujiweka sawa. Kuna kitu kimebadilika. Aliyempa uzima amemfundisha kuishi sawa. Haya, ndio maana anasema maisha mapya katika nini? Wokovu. A new life. Na mtu asikuchanganye na miujiza. Miujiza ipo. Kitu cha kwanza ni maisha. Ukiishi maisha ambayo Mungu anapenda, miujiza ni kawaida. Hawajasema amen. I don't know, maybe you don't believe that. Ni hivi, ukiishi maisha ambayo Mungu anataka, miujiza ni kawaida. It is normal. Nimeiona miujiza na hapa miujiza itafanyika. But that is not the main thing. Kuna mahali natafuta maisha ya Kristo. The lifestyle of Jesus. Na nimekuambia tangu mwanzo, hauwezi kujibadilisha mwenyewe. Yeye ndio anabadilisha watu. Hata mimi nilikuwa mkorofi. Mimi nilikuwa mtu mbaya tu kabla sijaokoka. Najua mtu hawezi kujua, lakini mimi najua. Mwanzoni hapo nikiwa primary nilikuwa nasoma Soisambu huko, Soisambu. Nilianza kutembea na vijana ambao sio. Darasa la 5 kufika la 6 mzee akaona hii hapana. Akanihamisha akanipeleka Luguru kule chini. Nikaanza kusoma kwa kwenda mbali, hata chakula hakuna, nilipata shida sana. Nikanyosha maelezo, nikapita mitihani. Nilipokwenda Kivaywa, Bwana Yesu akaniokoa. Leo nahubiri Injili. Lakini nikwambie, ningevuta bangi kama ningebaki Soisambu. That is the truth. Kwa mtu akiokoka kuna vitu vinabadilika, alafu anakuwa mtu mpya. Na watu wengi wamehubiri maisha mapya ni kuwa na pesa. Acha mambo ya ajabu bwana. Kuna watu wana pesa na hawana Mungu. Simseme amen hata kama muelewi nasema nini. Kama ingekuwa hivyo, mabilionea wangekuwa ndio wanahubiri Injili. Umeona wakihubiri Injili mabilionea wapi? Wamekuwa na pesa mpaka wanasema hakuna Mungu. Kwa hivyo unaposema maisha mapya, mmoja atakwambia, ulikuwa sio huna pesa, utakuwa na pesa. That is not new life. Watu walishika pesa tangu zamani, hata mambo ya ajabu. Hallelujah. Wanakwambia ulikuwa una shamba, una shamba. That is not new life. Watu walikuwa na mashamba maelfu na maelfu ya maekari. Sasa unaanza kuniambia points ni maisha mapya. Eka 10 ni maisha mapya. Watu walikuwa na mashamba, hapa tumegawana, imetaka kuisha mawe tatu nzima. Alafu nasema eti maisha mapya nimepewa shamba, pumbavu. Mbona mseme amen? Au yamekuwaje? Haleluya. Yaani imekuwa watu wanasema eti new life. Siku hizi nina gari. Gari ni new life. Yeah. Kuna watu wameendesha magari. Watu wana private jet. Akitaka kutoka hapo kama namba 1 anapanda private jet. Watu wana ndege private. Tena sio moja. Moja ya mke wake, nyingine ya mtoto kwanza. Watu. Wewe unachanganya changanya watu na gari, eti new life gari, pumbavu wewe. Acha mambo haya. New life ni maisha yanayomfanana Mungu. Yaani mwenendo, tabia. Mtu akikaa nawe anatamani ukae hapo mwaka mzima usiondoke. Sababu ya maisha unayoishi ndio inaitwa new life. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia new life ni kusoma. Haya. Watu wamesoma. Unaenda interview mpaka unarudi kabla hujafika kwa interviewer. Unasema hapa siwezi. Watu wameweka masters 5, PhD 6, doctorate. Na umekuja na certificate. Alafu unaangalia hata kabla hawajakuita. Huyu ana present anasema mheshimiwa, Tanzania wanasema shikamoo. Alafu anaweka hapo mezani, anaweka hapa, anaweka hapa, anaweka hapa. Hey!
Na wewe ulikuwa nyuma yake. Unamwambia tu mwenzako, hai, nishikie nafasi. Kumbe sio kwamba akushikie nafasi, umeenda. You are fearing kwamba hawa jamaa wameweka vyeti hapa, certificate siwezi. Sasa ukisema new life ni kuwa na vyeti vingi vya elimu, you are wrong. Maisha mapya ni kuishi sawa na Mungu anavyotaka, mwenendo wa Yesu mwenyewe. That is new life. Sasa watu wakiokoka, twende kitabu hiki cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Ya, ikiwa naangalia muda wangu bado kidogo. Inasema nini? Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Soma Kiswahili. Watu wakishaokoka kuna maisha yanasema tu these people are saved. Soma mstari wa 3. Inasema nini?
Siri hiyo hawakujulishwa,
Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Verse 3.
maana neno hili mnalijua
Hapana. Hapana. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 umekosea. Hebu nisome mwenyewe.
na lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu,
Hebu. Yes. Yes. Mstari wa 4.
wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Yes. Ndio. Amen. Nieleze. Anasema but immorality, sexual vice, and all impurity of lustful, rich, wasteful living, or greediness must not even be named among you, as it is fitting and proper among the saints, God consecrated people. Tafasiri Kiswahili. Anasema na uasherati au mambo yanayohusu zinaa yasitajwe kwenu. Haleluya. Hakuna kitu nachukia kwenye maisha yangu kama zinaa. I hate it to death. Biblia inasema hivi, kama watu wameokolewa, mnasikia vijana wameokoka, siku hizi wanamwabudu Mungu, wanaimba, si wanacheza vyombo, wanasifu, wanamjua Mungu wa kweli. One of the things ukitafuta kati yao hautaitaja ni uasherati. Yaani kama ukitaka kujua vijana wameokoka na wazee hawa wameokoka na hawa wachungaji wameokoka, sio kuvaa zile nguo za utumishi. No. Ukijaribu kutafuta zinaa, uasherati, kahaba, uzinzi na mifumo yote ya tamaa kama watu wa mataifa, hautazikuta katikati yao. Anasema zisitajwe. Leo unasikia wanapeana mimba kwenye kwaya. Hey. Na wanasema ni woko. Hamjawahi kusikia haya mambo? Leo unasikia kijana amechukua msichana kwenye kwaya, anakaa naye number 1, na anakuja kanisani na sio mke wake. What is this? Na nikicheza mcheza vyombo kanisani ndio keyboardist. Walikuja hapa waliuliza, una keyboard? Nikamwambia nataka keyboard tu. Keyboard. Nikamwambia iko nyumbani. Si unajua iko nyumbani? Mwambia iko. Mnasemaje? Wakainama, nikamwambia msikize vizuri. Hapa kanisani hatujakuja kucheza keyboard peke yake. Hamjasema amen, hamjasema amen. Kama mnawaunga mkono mniambie. Nikamwambia hivi, hapa tumekuja kwanza tumjue Mungu wa kweli, tuokolewe. Itakuwaje vyema ucheze keyboard na unaenda jehanamu? Maisha yako hayana mfano. Sasa hawakurudi, walienda, na mimi nasema waende, warudi tena, kwa sababu shida imetokea. Unasikia uzinzi, uasherati ndio jambo linatajwa katika kanisa kama muhimili. Yaani unafikiri kwamba ni nguzo. Kwenye huduma za vijana huko ndio shida. Ai! Ukisikia ni Ya vijana, mambo ya ajabu. Ukisikia ni kiongozi wa kwaya anachukua tu mmoja mmoja. Sasa alafu unauliza, hii mnasema huu ndio inaitwa wokovu. Watu wakiokoka wanaachana na uasherati. Ukizungumzia uasherati unazungumzia vyote: uzinzi, ukahaba, uasherati, punyeto, usagaji, ufiraji, ulawiti, vyote vyote, mpaka na pornography, mpaka na zile tamaa. Ukiona mwanamke anapita unafuata na macho mpaka mwisho wa lami. Hiyo inatoka. Watu wakishaokoka hawako vile, wanaondoka huko. Sio unasikia pastor amempa mshirika mimba. Ilianzia wapi? Sio mnanielewa kweli? Unajua mimi niliitwa, siogopi watu. Nitaihubiri hivi, kama hawatakuja hapa wasije, Yesu anarudi. Hii hainisumbui. Na hakuna kitu nachukia kama hiyo. Hiyo ni tabia ya mbwa. Uasherati uelewe ni tabia ya mbwa. Kama ushaifuga mbwa unajua. Si umeshaifuga mbwa? Mbwa wa kike na kiume. Mbwa wa kike akitaka kuzaa anaokota wanaume wote mji mzima. Sasa unaishije maisha ya mbwa alafu useme na mimi nimeokoka? Kaa chini useme bado sijaokoka, mnisaidie nimjue nani? Mungu, kuliko ile maigizo na uishi maisha machafu. Na nikwambia hakuna mtu anajibadilisha mwenyewe. Yesu akija ndani yako ana uwezo wa kukata kiu ya zinaa. Kata kabisa, kamba inaondoka. Unataka kutoroka? Unataka kwenda? Tulia tu. Haleluya. Usiogope, muda bado. Bado kidogo. Uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ndio wanarukiana wao kwa wao, wanafukuzana huko, SMS, simu, nini, uchafu tu, message za mapenzi usiku na mchana, wakija kwenye ibada hallelujah. Ai. Jesus Christ. Alafu mnataka hilo kanisa watu waje waokoke waende mbinguni. Pengine kama kuna mbingu nyingine, not this one I know. Maybe kuna mbingu wameandaa watu na madhehebu yao, lakini mbingu nayoijua anasema watu wakiokoka uasherati mwisho. Huwezi kusikia hizo kesi za left right, anasema na uasherati usitajwe kwenu. Yaani unasikia unaposema it should not be mentioned. Yaani kusiwe na kesi yoyote about immorality among you. Umenielewa? Kwamba huyu alimgusa mke wa mtu, huyu alimchukua binti kwenye kwaya, huyu alimtongoza siku ile, huyu sijui aliniandikia SMS. It should not be found in the church. Hilo ni kanisa la Mungu aliye hai. Na mimi nawaambia kitu ambacho nimekiishi pia. I'm not just preaching kwa sababu inahubiriwa. Nilikuwa hapa Mawe Tatu, nimeokoka tangu mwaka 2002. I was there. Sawa? And I made a covenant with my life. Nikasema hivi, nimeshaokoka mwaka 2002 form 2 Kivayo Boys High School. Nataka nimtumikie Mungu, fumba macho kutembea na Mungu mpaka nivuke 30 years, then I'll get married. Na nikahubiri Injili. Nimetoka Injili nikaenda Tanzania. Nikafanikiwa sana kuhubiri Injili. Nimerejea 30 years ndio nilifunga ndoa Tanzania. Nimekuja nina familia. I've never stepped in the world. Na kuambia kitu ambacho kinawezekana. Si kwamba ni story ambayo wanafundisha eti utakatifu hauwezekani. Mtu hawezi kuwa mtakatifu mwenyewe mpaka Mungu ampe neema, Mungu amsaidie. Na Yesu ndio dawa. Anawapa watu uwezo wa kujisimamia kama Yusufu na kusema namjua Mungu wangu, najua maono yangu. I'm not going to confuse my life na wanawake hawa na wanaume hawa. What are they? Kwa hivyo watu wakiokoka they will be clean kwenye mambo ya sexuality. Hamjasema amen. Sio mna, hata walio mbali. Mtu akishaokoka hautatajwa uasherati kwake. That is all. Wala uzinzi, wala ukahaba, wala ulawiti, wala usagaji, wala ufiraji havitatajwa kwao kama kweli wameokoka na wanamjua Mungu. Hautasikia uchafu, amechukua mke wa mtu, amechukua mume wa mtu, amemtorosha si msichana alikuwa anasoma Soisambu, amemficha ndani. Hautasikia hivyo vitu kama watu wanamjua Mungu. Haitatokea.
Na katika kanisa hautasikia inatajwa eti wanafanyanga uasherati kwenye kwaya, huko kwenye kwaya zao wanachukuana wao kwa wao. Hutasikia hizo habari ndani ya kanisa. Of course nazungumza kukiwa tayari kuna shida. Nazungumza sio hapa Tanzania, sio Kenya wala Uganda. Ni tabia ambayo imeshaingia ndani ya kanisa la Mungu, kwamba unasikia tu uasherati, uasherati, mimba, mimba, na ni wao kwa wao, na wanasema wanamwabudu Mungu. Watu wakiokoka uasherati hautajwi kwao, finished. Hakuna kesi, si mwimba kwaya alifanya hivi, oh, ndio maana hakuna miujiza kanisani. Watu wamekwenda kujisajili tu kuishi na kuzikwa. Uasherati hauwezi kuruhusu miujiza ifanyike ya kweli in the house of God. Hallelujah. Nitakwambia ukweli. Watu wakiokoka hutasikia uasherati. Hutausikia. Ukimwona dada kama huyo unajua huyu ni dada yangu au ndugu yangu. Huna shida na saikolojia ya gizani, kwa sababu Yesu amekutengeneza. He has made you. Anasema you will know the truth and the truth will set you free. Taijua kweli na kweli itakuweka huru mbali na uasherati, mbali na uzinzi, mbali na ukahaba. Ikafika mahali mpaka wakafundisha hata vijana hakuna utakatifu. Hey. Hakuna nini? Hakuna haya mambo ya kuishi. Nataka nikuambie leo, mbingu unayojua na neno nilijualo linasema watu wakishaokoka hautasikia uasherati na tamaa mbaya katikati yao. You will not hear that. Nisikilize. Hapa tamaa za kuwa, unajua kuna inafika mahali mtu anaweza kuwa na tamaa mbaya za kuwa tajiri. Unajua maana yake? Ukiwa na tamaa mbaya ya kuwa tajiri, matokeo yake ni haya: utafanya mambo yasiyoeleweka. Kisa unataka pesa. Umenielewa? Kisa unataka upate mali. Na ndio umesikia siku hizi watu wameingia kwenye devil worship kutafuta nini? Mali. Umesikia siku hizi wasichana wanajiuza, anakuambia mimi nina kiwanda cha pesa. Unamuuliza which industry of money? Anasema si mwili wangu. This is happening even in the church, kwa sababu watu waliona kutaka mali na ile tamaa ikawazidi, na kwa sababu hawana namna ya kufanya kazi zingine kwa bidii, wanaamua kutumia maisha yao kupata fedha. Wanataka wawe matajiri. Can you imagine? Anasema tamaa za kuwa matajiri hazipo hata tukishaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize, hata hii unasikia sasa siku hizi watu wanauza mafuta. Mmeshasikia hiyo? Wanauza anointing water. Hujatembea ukasikia hiyo? Wanauza nini? Anointed water. Wanauza anointed oil. Wanauza anointed pen. Wanauza anointed handkerchief. Wanauza anointed towel, taulo ya kuoga. Wanauza anointed. Na unalipa pesa, unaamini Mungu yumo. Inaitwa ibada ya sanamu. Na unajua imeanzia wapi? Ile mtu anaanzisha kanisa kama hivi, akiona haviendi sawa. Maana alifungua kwa sababu ya sadaka na pesa na vitu. Akiona haendi sawa, anaamua kugeuza njia, atafute mbadala wa kuwa tajiri kupitia kanisa. Na unajua unafanyaje? Nenda kwa Chebuyo, nunua maji, ombea, waambie ni 1000. Na watu wananunua kwa sababu wana matatizo na hawamtaki Mungu. Watu mahitaji ni wagonjwa. Kwa hivyo anapoona unasema hapa mtakuja mpone, lakini mtanunua maji haya, anawaza kweli usiku na mchana, na siku moja anaamua anakuja kununua. Umeshaanza kazi yako ya biashara. Na imetokana na tamaa za watu kutaka utajiri. Na ni kweli ukiwaangalia ni matajiri wa pesa, ila sio utajiri utokanao na nani? Na Mungu wa kweli. Wamewaharibu watu wangu, wanasema, kwa sababu ya tamaa za utajiri. Alafu wasteful living, watu wakiokoka huwezi kuwakuta wanaishi maisha ambayo ni ya hasara. Anaposema wasteful, naelekea kumaliza. Wasteful living, mtu akiokoka anapewa akili, brain inaanza kufanya kazi. Hivi hamjawahi kuona vijana ambao wanaamka tu asubuhi? Samahani nitoe mfano huu.
And then wanaoga, wanachana nywele, wanatembea barabarani kutoka hapa mpaka number 1. Wanatembea wanarudi tena. Yaani hakuna kazi wanafanya, wasteful living. Usiku utasikia kuku za watu hakuna. Usiku utasikia jembe hakuna. Usiku utasikia sufuria nayo imeenda. Usiku utasikia walichimba ukuta. Hata pakora kwetu walishaiba sana mara nyingi. Na ni vijana wa aina ambao hawana maisha ya faida. Yaani wanaishi maisha ya kujiachia. Nothing they do in life. Mtu akiokoka anapewa akili, anaanza kuishi maisha ya faida. Mbona mjaelewa nasema nini? Unaanza kupewa namna ya kuishi maisha ya faida. Unaanza kujiuza kama ni binti, unaacha mambo ya ukahaba, unapewa mbinu, akili na zinakaa vizuri, unaanza kujua namna gani nipate pesa, lakini sio kutumia mwili wangu, sio kutumia wasichana. Yaani nataka nipate pesa kwa namna halali. Anasema na aibaye asiibe tena, aweze kufanya kazi kwa mikono yake apate faida. Kwa hiyo unakuwa na akili, unakuwa na ufahamu. Nilienda nchi ya kigeni Tanzania, lakini nikanunua mashamba huko. Fikiria, unanuaje mashamba katika nchi ya watu? Lazima uwe na nini? Maana utaogopa, si ndio? Sasa hii nchi ya watu, sina kitambulisho, sina, lakini nanunuaje? Na kuna viwanja nimeacha huko. Hii inaonyesha mtu akiokoka anapewa nini? Brain, akili timamu. Ile akili ya kusema tu nitakaa tu hivi niende kuiba inatoka. Ile akili ya kukaa tu nitakaa tu hapa wasichana nivae, nipake, si nifanyeje, nipite hapa waniite. Hiyo akili inaisha. Unabaki unawaza vizuri, na nitafanya hivi mwaka huu, mwaka kesho napanga hivi, naenda kwenye maombi, nikabidhi Bwana kazi zangu, niamini, nifanye bidii, nitafanikiwa. Na kweli Mungu huwa halali na watu wa namna hiyo atawasaidia. Sasa kizazi hiki kimejaa usherati, uzinzi, ukahaba na mambo yote, kwa sababu watu wanaishi maisha yasiyo na faida, wasteful life. Ataishi tu kwenye simu, ameweka bando, anaangalia movie. Hivi unanielewa kweli? Asubuhi mpaka jioni yuko kwenye pornography. Akitoka hapo anafanya punyeto, usagaji na vyote, kwa sababu anaangalia uchafu. Wasteful living. Kuna mtu anakaa anawaza, nikipita pale niangalie kuna nini cha kuiba. Inaitwa wasteful living. Kuna mtu anakaa anasema, yani hapa, yani nafikiri tufanye hivi tupate pesa kwa ujanja huu. That's their life. Mtu akiokoka, maisha ya hasara yanaisha. You begin a life of profit. Maisha yenye faida. Unajua unaweza ukaishi hata ukizeeka hakuna cha kumwambia mtu, maana ume waste maisha yako. Hamjaona watu wa aina hiyo? They die hata nyumba ya nyasi hana. Analala kwa mtaro. Na wengine anazeeka hana la kuambia watu, maisha yake ni mabaya. Hata alikuwa na pesa ziliisha zote. Hata mtoto huwezi kumpa 1000 na ulikuwa na kila kitu. You wasted your life na ulikuwa na vitu vingi. Hiyo inaondoka katika maisha ya watu wakiokoka. That wasteful living inaondoka. Alafu anasema or greediness must not even be named. Ile hali ya greediness ni sio tamaa nyingi. Greediness ni ile ni tamaa, sio tamaa nyingi. Ni ulafi. Greediness ni ulafi. Ile hali ya watu kutaka kupata zaidi ya kile kinachotakiwa. Greediness. Mtu anaweza kuwa na ulafi wa utajiri, ulafi wa kutaka kupata pesa, ulafi wa madaraka. Akasumbua watu, watu wanataka aitwe bishop. Unanielewa? Akasumbua watu. Sasa wewe unasumbua nini? I want to be bishop. Hey. Kumbe wewe haujakuja kuhubiri injili, unataka kuwa bishop. Okay. Ondoka kanisa hili. Sitoki. Vita vinaanza. Ni kwa sababu ana tamaa ya madaraka. Na kuna wengine wana yani ulafi wa chakula. Mtu anaweza kula tu ikapita mpaka akawa ni mbovu, kwa sababu hatulii na haridhiki na kile alicho nacho, au riziki anapata, lakini namna ya kuitumia hawezi, kwa sababu ana ile hali Ya kutokuridhika. Anasema isitajwe katikati yenu. Anasema as fitting and proper among saints, God's consecrated people. Maanake kanisa la Mungu, ukishasema hapa ni kanisa umeanzisha, watu wanaokoka, wanamjua Mungu wa kweli. Kuna maisha tunaishi, sawa? Kando na kuhubiri, inaweza ikawasaidia watu kuja, inaweza ikawavuta kwamba nendeni, kwa sababu kuna maisha ambayo lazima tuonyeshe kwa watu wa mataifa. Alafu anasema hivi, and let there be no filthiness, obscene, indecency, nor foolish or sinful, silly and corrupt talk. Anarudia kile nilichokifundisha, maneno machafu, maneno ya ajabu ajabu, mabishano, mmekaa mahali mnaanza kulumbana, Ruto sio mzuri, Ruto ni mzuri. Sasa hiyo mimi naongea nini? Haya ni mabishano tu ya bure. Hata ukisema sio mzuri, anatawala ni rais. Ukisema ni mzuri, bado anatawala. So hakuna kitu mnabishana. Unajua hata pita huyu, maneno ambayo hayana faida yasitoke kinywani mwako. Anasema nor coarse jesting, ile mizaha mizaha pia Mungu ameikataa kwenye watu waliookoka. Unajua ukishakuwa mtu wa mzaha, mambo mengi yataharibika. You need to be serious in life. Amen. Unachokisema ndicho unataka kukifanya. Mambo ya mizaha hayapo. Siku moja nikifundisha masomo ya vijana nitawaambia mizaha ilivyoharibu vijana wengi. Sasa hivi inagusa kidogo tu. Haleluya. Unaweza kuwa tu unafanya mzaha, sawa? You meet a man, alafu anakuambia I love you, na unamwambia I love you. Then you begin a relationship. You only open your eyes, ni jambazi. Hamjasema amen. Umeelewa ninachokizungumzia? Yaani kuna mmoja kule Tanzania alikuja kuambiwa come and take your husband. Ameshauawa. Akauliza amekuaje? Tumeua. Kwani amefanya nini? Akaulizwa, wewe hujui kazi yake? Si huyu ni jambazi? Sema, ha? Hivi mimi naishi na jambazi siku zote. Anatokanga jioni akirudi asubuhi. Mimi nafikiri ameenda kwenye kazi, ananiambia na ofisi. Hata ofisi haijui. Aliletewa tu, mwambia chukua mwili, na anaambiwa hakuna mahali tunaandikisha hapa. Chukua uende. Huyu anamfahamu mtu huyu. Hiyo kesi ilitokana na hii mizaha, sawa? Words, mnacheza cheza na maneno tu, nimwambie hivi, mizaha mingi. Yes. Unaweza kusema nitakuua and you think it's a joke. It happens, spirit inachukua control. Unachukua tu nyundo unampiga mtu kichwa. Then unaambia wewe ni muuaji for the first time. Hii inaitwa mizaha. So epuka mizaha kwenye maisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu aliponifundisha hii, I've ever been serious in life. Ukiona nimekaa mahali, sijui kama ushaona nimekaa mahali, nazungumza sijui nini. I always serious. Naenda kanisani au niko kwenye kazi au nimeenda Sinangili au nimeenda sijui wapi au nahubiri au naomba au nasoma Biblia au naandika vitabu. Anything that is profitable ndio mimi nafanya. Hivi vitu vingine hautanikuta kwa sababu Mungu aliniambia maisha ya watumishi hakuna mizaha. Just be serious with your life. And I'm very serious on phone. Everything I'm doing. Kwa sababu alisema mkishaokoka acheni mizaha. Na hii imeharibu watu wengi. Kwa hivyo anasema mambo haya ya mizaha tuyaache kwa sababu tumeokolewa. Alafu anasema but instead voice your thankfulness to God. Badala yake uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Wangapi mmenielewa kufika hapo? I want to tell us one thing. Wokovu ni wa Bwana mwenyewe, na akituokoa huwa anatusaidia kuishi hayo maisha, na hata hivyo ndiye anatupa hayo maisha. We cannot force it or try to pretend kwamba tumeokoka. Amen. Na mimi wanaambia vijana, niliwahi kuwa na kijana mmoja kule shule la Kibaywa, aliwahi kuniambia kitu kimoja namkumbuka sana. Alikuwa anaitwa Daniel Chariot, alikuwa Mnandi. Alikuja kwangu akaniambia, Victor, mimi niko CU, lakini kuna kitu nataka nikuambie na msinione vibaya. Nikasema sema, kuna kitu kinanisumbua. Akanitajia akaniambia, mimi mambo yote nimeshinda, lakini hiki sijashinda. Wewe mnanisaidia kuomba niweze kushinda. I said glory to God. Kwa sababu kuigiza ni kubaya.
Kubaya. These things of pretense huwa ni mbaya sana. Hallelujah. Hata ukija hapa, you decided to join us, tunachukulia mtu kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, we still will tell you watu wakiokoka wako hivi hivi na, lakini kama hujaokoka pia we know. Sawa sawa, tunaelewa kabisa na unaweza usituambie, lakini we know huyu bado hajaokolewa. And then when you are getting saved na ukabadilika, we will know. Na hivyo hata mtu akiwa anakosa tunaweza kumhandle kulingana na tunavyojua. Nani amenielewa ninachozungumzia? We know this person hajafika huku, wengine wamefika. Kwa hivyo anaenda hivyo hivyo mpaka atakapoimarika. But the worst thing you should never do, usifanye kwenye maisha yako, is to pretend. That is the worst thing in life. Mimi naweza kukaa na mlevi muda mrefu tu nikaongea naye. Mwingine amekuja hapa akakaa kwenye hicho kiti. Baba mmoja anakuja hapa kaidi ibada mara tatu. Anafika hapo amelewa kabisa. Sijawahi kumfukuza, sijawahi kuongea. Akifika tu mimi naacha vyombo naenda namuombea. No, nikimwombea alafu haya naenda hata akai. Tena anakuja tena Friday alikuwa hapa, Wednesday. Alipokuja akakaa hapo. Yaani nyumba inanuka pombe yote. Nikaenda hapo nikamwombea. Tukaongea akaenda. That is how to handle people. Si hajaokoka bado. Hakuna shida. Tena anasema nataka nimjue Mungu. Hakuna shida. But once unapoingia katika hali ya kuigiza, unampa shetani nafasi ya kukuharibu. Haleluya. Na ndio maana tunasema tunataka Mungu atusaidie wokovu wa kweli uonekane ndani ya kanisa. Hii vitu vya watu kuigiza, Mungu anatukanwa, kanisa linasemwa, hakuna mchungaji sijui mzuri, hakuna nini, maneno mengi. Mimi nimekataa. Nafundisha wokovu wa kweli. Na watu wakiuishi, they will see the fruits. Amen. Kama kuna mtu hajaona faida ya wokovu, mwambie aje akae. Hii nahubiri ni kidogo. Aje akae na mimi nimwambie. There are very many benefits watu wakiokoka kweli kweli. Kuna mitihani utapita kweli, kuna majaribu. But I want to tell you, mkono wa Mungu unawasaidia watu wakiokoka. I want to tell you. Hii mnasema ujana, God can pass you through. Na ufike mahali paka unaangalia ulikotoka unasema the Lord is God. Bwana ndiye Mungu. You can see nimetoka wapi. I'm telling you by experience. Sio maneno makavu. You can see the future and you look back and you say, oh my God, you are Jehovah. Mimi leo nafurahia. 2002 mtu asingenielewa nimeokoka. Lakini leo I'm enjoying the fruits. Part of it ni kuwa na amani ambayo mtu hana. Furaha niliyo nayo, nobody can measure in my life. Strength, ile nguvu, hakuna mtu anaweza kuihesabu nguvu niliyo nayo. You can see me small like this, but very powerful. There are things I've seen God do. Mambo ambayo nimeona Mungu akiyafanya, people have tried centuries, hayajafanyika. I've seen it. So nataka niwaambie kwamba wokovu wa kweli upo. And the day you live through salvation, haya niliyofundisha leo utayaona. A change of life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna kitu Mungu amenifundisha kuhusu ladies, nimekumbuka toka tena nafundisha. When people get saved, hata kuvaa wanabadilisha, si ndio? You see the ladies of my tatu. Si mnaelewa? People dress is here. Allowed everybody. Iko hapa. When we get saved, we know how to dress well. Hallelujah. Hiyo ni baadhi ya uasherati pia. Watu wanavaa half naked all over, everywhere, even now in church. Wanakuja kanisa, unakuta wanavuta au wanaifunika hapa. And you wonder, kwa nini nimekuja nayo mpaka huko ndani? You could leave it outside. Alafu kuja hivyo hivyo. This is also immorality. Kwa sababu watumishi wa Mungu wanapoangalia miili ya watu namna hiyo, they are men. Sawa sawa. This spoils uchafu, inaleta uchafu ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo watu wakiokoka hata kuvaa. Mimi huwezi kunikuta huko nje nimevaa, mshaona kuna suruali moja. Yaani inakuwa kubwa sana, Kama dunia. Very big. Sasa inabidi nifunge kamba hapa. Alafu imening'inia, mfuko wa kwanza unaanzia kwenye huko chini. And then nimevaa kiatu kama basi, kama hiyo ndoo, kiatu kikubwa, and then I'm walking. Can you imagine if you find me like that, then I'm saying praise the Lord, I'm preaching Jesus. Utanielewa kweli? Au utasema hii ni jambazi amevaa, hii huyu ni jambazi. So Wakati watu wanapookoka, they change. And sio wenyewe wana change, he changes them. Na unajisikia tu kuanza kufanya vitu fulani, kuongea hivi, kuvaa hivi. Kuna vitu nasema out, so, kuna vitu this one, hii channel naifunga kwenye simu yangu, this one you do, and you grow, you grow. Inafika mahali unakuwa kama Mungu duniani. You just become like God. Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa, nitakuwa nawe mpaka mwisho. Na Mungu alitembea na Musa mpaka mwisho. Akamwambia Yoshua, you know what? No one will stand against you before you in your life. Ina maana Mungu alienda naye kama naye alivyoenda na Mungu. When you get saved, there are things you stop doing kwa sababu maisha yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. If you find my wife amevaa ile zinatoka suruali za wanawake zile hivi socks, you know the socks, eh? Ile vibamba, the thin ones. Amevaa anapita hapo kwenu. Anasema hi mshirika, unasemaje? You will say woman of God. Will you say that? Will you say woman of God? Naye ameharibika. Why? Watu wakiokoka they change. Hallelujah. They way they dress and you look at them and you say, hawa ni watu wa Mungu. Kabla wakuambia Yesu anaokoa, umeshaona Yesu anaokoa. You just see it before. Au nikuta na mimi nimeweka rasta, yani hizi nywele nimeziwekea ile sabuni ya unga. Unaelewa eh? Mimi najua inavyofanywa. Unaweka sabuni ya nini? Omo. Alafu sinaji. Alafu kute zimesimama, alafu nakuja pale kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kanisani. Utakuja. Unasema sasa kama ni jambazi mimi naendaje huko? Hii ni jambazi, sio mtu wa Mungu. So there are things tuna change tu. Hakuna mtu anatuambia. Once we receive him ni uzima, we change and there are things we begin to do. Wazazi wanasema tumepata watoto. Wanasema kizazi kibarikiwe, kazi zetu zibarikiwe. Hata kama una shamba wanakukatia haraka sana. Wanasema acha tumbariki maana ni mtu mwema. Lakini ukianza kuweka hivi wanajua unaweza toka waua. Wanasema you will kill them. Wakilala wanasema muangalie asije usiku tumelala. Anaweza kutuchoma kisu huyu. So wanaanza kuhisi wewe ni jambazi when you are not, kwa sababu ya maisha. Tukiokoka we become clean. Mungu awabariki sana. Amen. Twende mbele za Bwana tusimame tumshukuru Mungu, alafu tunamaliza ibada na tunaenda nyumbani. Mungu awabariki sana. Basi enda mbele za Bwana, mshukuru Mungu, umwambie Bwana akusaidie na akupe neema katika mambo yote. Father, we thank you. I bless you. I give you glory. Asante Bwana, pokea sifa. Wewe ni Mungu mwenye enzi. I love you Lord. I love you Jesus.